Kwanza tena hii niseme vizuri tena, nikinyoosha maelezo, nasema vizuri nikinyoosha maelezo.
Lakini hawako aware na mitandao kuanikwa.
Nitatolea mfano mchungaji Kuhani Musa. Nimeona anashambuliwa sana. Kuhani Musa, kama mtakuwa na kumbukumbu, alipigiwa simu na Mheshimiwa Rais akiwa kwenye ibada. Mheshimiwa Rais akachangia shilingi milioni 100, alafu Mheshimiwa Rais akamwahidi nitakuja kwenye uzinduzi wa kanisa lako likiisha. Kosa la mkoa ndio hilo. Binadamu tumeumbwa na chuki, husda na roho mbaya. Mimi nimwambie Kuhani Musa, hizi kashfa anazopewa, maneno mara akajitokeza binti anasema mimi amenishikia bastola, sio ameniomba unyumba. Jamani, she, hizi zote ni watu wameungana kumchafua baada ya kuona Kuhani Musa anakwenda kufanikiwa.
Propaganda.
Ni propaganda. Baada ya kuona Kuhani Musa sasa tayari rais atakwenda kwenye uzinduzi wa kanisa lake. Rais ametoa milioni 100. Mimi ninakuhakikishia miongoni mwa watu ambao wameungana na wanamfinance yule mwanamke kwenda kupeleka taarifa za uongo, kwenda kumrekodi mchungaji, kwenda kusema kuwa yeye alishikiwa bastola, yule mwanamke simple and clear. Mimi nimefanya research. Kwani Musa alikuwa karibu na yule mwanamke, ni kweli. Na hadi familia yake ilikuwa inamfahamu, alikuwa anataka kuoa. Kuhani Musa alikuwa anataka yule awe mwanamke wake. Huyu binti ambaye analalamika asema kashikiwa bastola, amelazimishwa kufanya matendo. Alikuwa familia yake inamjua na alikuwa tayari kuolewa. Baadaye baada ya kuona Kuhani Musa kwa ibada na kazi anayoifanya haiendani na mambo anayofanya mwanamke, akarudi nyuma. Akamwambia no, kama huwezi kubadilika kuwa kwenye mlongo fulani, siwezi kuendelea kuwa na wewe. Kosa. Hivi kuna mtu anabakwa, familia inajua mimi nina mahusiano na wewe, nitasema nimekubaka? Yaani mimi na wewe familia yako Roja inajua umekuja kwa Mwembe Bato ni kumchumbia Marichui. Wanajua. Leo huko anamjia binti yetu aseme ananibaka ukanishikia bastola, sitakuwa na akili. Umeshaleta barua, tumefahamiana. Kwa hiyo mimi niwaambie tu, mabinti tuache kutumika kuchafua watu wanaotoa maneno bora ya Mungu.
Na unahisi nani anafanya hivyo?
Wanatumika tu. Ni kuna baadhi ya wachungaji wengine wana wivu, wameungana, wanapeka taarifa za, kwa sababu ukifanya taarifa ile tunaambia eti kashikiwa bastola mwanamke afu ameombwa unyumba. Nyinyi mnajua bastola nyie? Hivi wewe nikushikie bastola hata ute utatoka? Nyinyi mnaelewa bastola? Alafu bastola hivi yule mchungaji ana waumini wangapi pale kanisani mwake? Yule binti ukimwangalia ana uzuri gani wa kuwashinda waumini wanaokwenda kanisani pale? Lakini mimi nimwambie Kuhani Musa, siku zote kwenye mafanikio, mimi nilivyoona rais amepiga simu kwenye kanisa lako akachangia milioni 100, nilijua hapa lazima ataibuka vitu. Hata ingekuwa mimi nisikie kweli Roja leo kapigiwa simu, Roja mambo yake mazuri, lazima nitatafuta chokochoko za Roja, nitasema Roja mgonjwa. Yaani nitachukizwa tu. Nitasema Roja sio mzima, kwa sababu binadamu tumeumbwa na roho ya kwa nini haijaja kwangu. Kwa hiyo ni wivu na chuki. Wamwache mchungaji Kuhani Musa. Anafanya kazi nzuri, anafanya kazi ya kizalendo, anajaribu kuwarudisha mabinti zetu ambao wamepotea kukaa kwenye mstari. Ni mtu ambaye amefanya mambo kwa sababu ya kesho yetu. Anafanya mambo kwa sababu ya kesho yetu, nchi kuwa na amani. Kwa yoyote, mimi nimeona wengine wanamtumia Mange. Wana Mange, hata story yake ukizisoma hazina ukweli. Yaani unakuta Mange hapa anapapatika. Watu wamejikusanya kigrupu, wametoa hela, jamani hebu tumchafue huyu. Jamani, hamwezi mtu kumchafua kwa hela. Hata kipindi cha nyuma, Kaumu Lutu walikuwa wanatumika kuwachafua viongozi wa dini kwa hela. Jamani, pesa haijawahi kutumika kumchafua mtu akachafuka. Yaani unahangaika tu. Kuhani Musa Mungu ameshamtunuku. Tukubali Mungu amemuinua. Yaani Mungu akikuinua wewe, Mungu Kedrick, Mungu akikuinua, tukubali Mungu amekuinua. Kuna watangazaji wangapi? Kwa nini wewe interview zako zinaenda? Ni Mungu amekuinua. Kwa hiyo sitaki mimi kuwa na wivu. Natakiwa niseme bwana, huu ni wakati wako, nikubali. Kwa hiyo niwaambie Kuhani Musa Mungu amemuinua.
Ngoja kumalizia hizo pointi.
Wewe muogopi Mange Kimambi?
Sasa mimi kwa Mungu kuna kitu gani?
Usiku kutuma faili yako.
Kwa faili gani? Mimi nina ndoa, shehe, mimi najiheshimu.
Una uhakika?
Mimi ninajiheshimu. Mimi utazusha uzushi gani ambao sijausikia? Mimi uzushi gani ambao sijausikia? Sijausikia mimi uzushi gani? Uzushi gani wa Mwijaku ambao utakuwa mpya? Kama kutembea na wanawake nishazushiwa kibao. Kuna uzushi gani? Kama nilipelekwa mpaka mahakamani kuambiwa nimetembea na fulani, nimevujisha fulani, si nilipelekwa? Sasa kitu gani kipya kitakuja kitanishtua mimi niseme jamani sasa mimi Mwijaku hapa niogope? Kitu gani mniambie nisaidie?
Mwijaku, huoni kama pengine jamii itakuona unatetea kwa kile ambacho pengine kimeandikwa kuonekana mtumishi alikuwa akimfanya vibaya mwanamke, so unasema unafanya research
Yes, wewe umesema kafanya vibaya. Tuonyeshe vivid example. Wewe leo nikushikia bastola utaenda wapi? Mimi nikushikia bastola utaenda wapi?
Polisi.
Utaenda polisi au utaenda kwenye media?
Polisi.
Sasa yeye aende polisi, kashikiwa bastola, nenda polisi. Polisi ichunguze.
Wanasema kwamba nguvu ya pesa inatumika.
Sasa umerudi tena kwenye nguvu ya pesa. Dola jamani, nawaambieni, dola hauwezi kuishinda kwa pesa. Niwaambie tu, dola hauwezi kuishinda kwa pesa. Aende polisi, haki yake ipatikane kule. Tuache kuchafua chafua watu. Mwisho kabisa tumalizie ndugu zanguni. Waandishi wa habari nawapeni ofa. Nyinyi leo mlokuja hapa. Yoyote atakayejenga nyumba yake au mwenye chumba chake, sitaki nyumba mbali. Una chumba chako unataka kubadilisha rangi, Easy Paint.
Mimi hapa.
Nakupa. Unataka rangi gani unapenda? Kuna dark grey, kuna cream, kuna nyeupe.
Cream.
Naomba nyeupe huyu na mkanda mweusi apewe. Mwingine chumbani kwake anataka kubadilisha rangi. Sisi Easy Paint tunataka tuonyeshe mabadiliko kwa vitendo. Yaani hatufanyi mabadiliko sisi kwa nadharia, kwa vitendo. Wewe chumba ulichokipanga. Na hivi sisi hatuna mafundi. Nipe location ya simu yako na fundi nakuletea bure. Chumba na sebule chochote na chumba nakupa bure.
Mimi sasa sikia Mwijaku, mimi nataka kulipia kidogo. Yaani sitaki mteremko sana.
Usilipie chochote na wala hatutarekodi kama content. Bure, najua umeogopa. Tunakupa bure sisi Easy Paint, bure for free. Haturekodi, tunakuletea fundi mwenyewe utahangaika naye. Na rangi tunakupa for free. Kwa nini siwafurahishe? Nataka wewe baadaye uwe shuhuda useme Mwijaku alituintroduce Easy Paint. Bwana, zile rangi za uhakika. Rangi zimenyooka na zimenyooka kweli. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, huu ni wakati wa nyinyi kuamka. Huu ni wakati wa nyinyi kufanya maamuzi. Huu ni wakati wa nyinyi sasa kujitumbua. Kuishi sehemu nzuri. Tazama hiki chumba rangi yake, tazama rangi yake. Umeona haiumizi macho. Hii karoti si karoti, parachichi si parachichi. Umeona ilivyokuwa tamu. Mambo ya Easy Paint. Sema Easy Paint.
Easy.
Sema hala.
Hala.
Asanteni.
Mkuu wa kitengo cha masoko na mauzo kutoka kampuni ya Easy Paint. Sisi ni wazalishaji wa rangi za kila aina. Tuko na rangi za majumba, tuko na rangi za vyuma, lakini kwenye siku zinazokuja tunategemea kuwa na rangi za magari, pia na rangi za viwandani maarufu kama epoxy floor coating. Leo tuko na mgeni wetu hapa, tutakuja kuwaelezea kwa undani vile tunavyokuwa tunazalisha. Asante.
Kabisa. Kwanza na mimi nikupongeze. Moja kati ya vitu, kwa sababu mimi ni mjenzi, najua thamani ya nyumba ni kitu gani. Baada ya kupokea simu kutoka Easy Paint, wakaambia wana sisi tunajishughulisha na rangi. Nikauliza mnajishughulisha na rangi za aina gani? Moja kati ya sehemu ngumu kwa mtu ambaye amejenga, ambaye anajua finishing ya nyumba, linapokuja swala la rangi. Fundi atamaliza kupiga plaster, utauskimu ukuta wako. Rangi ndio sehemu pekee ambayo unaweza ukachagua rangi nzuri, lakini umechagua kampuni ipi? Kuna rangi ukiziweka tu jua likipiga inapauka. Kuna rangi ukipaka jua likipiga inapasuka. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa nafuatilia kwenye kampuni yote ya rangi, kuangalia quality na ubora standard ya rangi yake. Baada ya kufanya research yangu nikagundua Easy Paint kwanza wana rangi imara, alafu wamezingatia Afrika, hasa Afrika Mashariki. Unajua sisi rangi inayopakwa kwa kwetu Afrika lazima uzingatie weather, hali ya hewa ya hapa. Kwa sisi mfano mimi hapa ninakaa Kigamboni, au tunakaa Dar es Salaam, kuna hali ya uchumvi chumvi. Kwa je, rangi yako utakayopaka haitapauka? Mimi ukienda kwenye ukuta fence wangu, ukienda pembeni ukutaona umepauka. Siwezi kumlaumu, mwanzo nilikuwa najua ni fundi, sio fundi, rangi iliyochukua. Yaani nilisema dark grey lakini imekuwa light. Kumbuka nimeomba dark grey. Dukani nimeenda kuchukua dark grey, lakini nilikuwa sijajua Easy Paint. Baada ya kujua Easy Paint, mkurugenzi yupo, bwana Hassan, nimekwambia unipe nini? Nimwambia naomba dark grey. Leo naomba dark grey ndoo tatu kubwa.
Unapata.
Alafu na mkanda. Hawa wana rangi ya mkanda ya chini specific kwa jiji la Dar es Salaam. Hizi hapa za mkanda.
Hii hapa chini
Hii hapa ya chini. Hiyo ni specific rangi nyeusi ya mkanda. Sio kila rangi mtu ananunua rangi yake ya mafuta anaitia mafuta hata kibao anaenda kupaka kwenye mkanda. No. Kuna rangi specific ya mkanda inapigwa chini. Sio, unaelewa vizuri? Lakini kuna rangi ya kupaka jiji la Dar es Salaam. Kwa baada ya kuona hawa na uzalishaji wao ulivyokuwa mzuri, nikasema hapana. Niko haja niwaambie Watanzania, kama wanatafuta rangi basi rangi bora ni Easy, wanaita Easy Paint. Hawa ni watu ambao wamejidhamiria kuhakikisha wanarahisisha maisha yetu. Kwa mimi nimekuja hapa kuwaonyesha, kwanza kuchukua mwenyewe rangi ya kwenda kupaka kwenye ukuta wangu, lakini ya pili kuwa shuhuda maana kinachofanyika. Na bwana ameniambia upatikanaji wa rangi tuko nchi nzima.
Nchi nzima, lakini tunapatikana Kenya.
Kenya pia tunapatikana. Kwa hiyo Kenya, muona kama wa Kenya tayari tumeshafungua fursa, watu wanatumia rangi zetu. Wewe unayejenga vipi? Kuna vijana najua mnaingia kwenye kujenga. Wewe Kendrick una mpango wa kujenga, sijajua kama mpango wa
Wasafi Soap, sabuni ya mche kwa matumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap, usafi kama wote. Sasa inapatikana Tanzania nzima.